Ndugu mtangazaji, ninayo furaha kubwa sana juu ya swali lako lilouliza kuhusu vijana. Kibibilia, Biblia ina wataja vijana kama nguzo muhimu sana katika kanisa. Biblia inasema, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu. Vijana ni nguzo, ni tegemeo la kanisa, ni tegemeo la jamii. Lakini tunalo tatizo kubwa sana sasa linalowakumba vijana wetu. Ukiangalia vijana wengi wameathirika sana na madawa ya kulevya yanayowasababisha kupoteza nguvu ya kufanya kazi, yanayowasababisha pia hata wasiwe na uwezo au nia ya kuoa hata na kuolewa pia. Wito wangu kwa vijana niendelee kuwaita na kuwakumbusha kumcha Mungu. Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Lakini pia katika Zaburi 119 ule mstari wa 9 anasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Majibu yake ni kwamba ni kwa kutii, akilifuata neno la Mungu. Ninatoa wito kwa vijana wetu haswa kwenye jamii na haswa kwenye kanisa. Vijana watumie nafasi yao vizuri kumtumikia Mungu kwa furaha na uaminifu. Vijana wakitaka kuoa au kuolewa wachague kwa kumtegemea Mungu. Siku hizi ndoa nyingi zinatia aibu. Vijana wengi wameoana kwa ndoa za heshima, lakini mwishoni wameshindwa. Baada ya muda mfupi unasikia wameachana. Kwa nini? Wengine wanaokutana huko barabarani, wengine wanaoana kwenye mabaa, wengine wanakutana kwenye miziki. Lakini ukitaka kuoa mwanamke, tafuta kanisani, tena mcha Mungu mwaminifu. Ukimpata mwanamke mwaminifu na mwanamke akimpata kijana wa kiume mwaminifu, ile ndoa inadumu na ndoa inakaa, na watakuwa na nafasi ya kulea na kutunza ndoa yao vizuri kwa uaminifu, kuzaa watoto na kuwalea vizuri, lakini pia kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ninatoa wito kwa vijana, kwa kweli kanisa linawategemea, jamii inawategemea, serikali inawategemea. Vijana wengi wameingia kwenye mambo mabaya yanayoliaibisha kanisa. Wengine wanakatakata watu mapanga kwa ajili ya kuchukua pikipiki, wengine ndio wanaoteka watu, wengine ndio wanaoua watoto na kwenda kuuza viungo. Vijana wafanye kazi, vijana wakubali kufanya kazi, wafanye biashara, vijana wakubali kulima, vijana wakubali kufuga, vijana wakubali kuingia kwenye biashara zenye tija. Hapo ndipo ambapo vijana wataweza kushinda. Vuka ujana wako salama, mtegemee Mungu. Mungu atakuvusha, atakuepusha na mambo mabaya. Vijana wengi wako magerezani bila sababu. Vijana wengi wamepata ulemavu ambao hawajui umetokana na nini. Wengine kwa sababu ya ulevi, wengine wamekatokatwa mapanga baada ya kukamatwa wakiiba. Kwa hiyo ni wito wangu kama kiongozi wa kanisa na mchungaji kuwakaribisha vijana wamtumaini Mungu, wamtegemee Mungu, waachane na mambo ya dunia, waachane na mambo ya ujana, watengeneze maisha yao ya baadaye. Maisha yako ya leo unatengeneza maisha yako ya kesho. Kuna kuoa, uache kutegemea wazazi, uache kutegemea labda ndugu, lakini ujitegemee mwenyewe kwa kufanya kazi. Na katika kufanya kazi Mungu atakubariki. Nina imani kabisa kwamba vijana wamesikia wito wangu na vijana watautendea kazi wito wangu. Lakini narudia tena, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na Mungu awabariki. Amina.